Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, na litukuzwe jina lako takatifu, wewe unayestahili sifa, shukrani na utukufu kwa yote uliyotutendea, kwa yote unayodumu kututendea, na kwa yale yaliyo katika mpango na makusudi yako kututendea. Jina lako Baba litukuzwe na kuhimidiwa. Hii ni jioni nyingine iliyo njema mno ambayo wewe umeifanya, nasi twakutukuza na kukuhimidi. Itumie tena jioni hii ya leo kuyagusa maisha ya kila mmoja aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Tumia, e Bwana, kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa kusudi la kupitisha yale yaliyo ya kiungu, kugusa maisha ya wote walio mbali na walio karibu. Gusa kwa mguso wa uponyaji, gusa kwa mguso wa ukombozi, gusa kwa mguso wa maelekezo na kuhekimishwa kwao, ili miisho yao ikawe ni miisho ya yale yote yatakayo kutukuza wewe. Nasi Bwana, sifa, shukrani na utukufu daima tutakurejeshea wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni thamani iliyoje kwa yale ambayo Mungu ameyaweka juu yangu na juu ya familia yote ya Mji wa Bwana, kwamba kwa njia hii twaweza kukuthibitishia thamani za pendo la Mungu katika maisha yako, kwamba kutokea katika madhabahu hii ya thamani kubwa na upande wowote, umbali wowote uliko, Mungu aweza kuyagusa maisha yako na kukutendea kwa wema na fadhili zake, nawe ukaishi ukimtukuza. Katika mji wa Bwana, kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Ni fursa ambayo Mungu hutupatia kila siku ya Ijumaa kama hivi na katika muda kama huu. Na kwa wale wote ambao mnanifuatilia kupitia social medias, waweza kutupata kutoka katika Hebron Media kwa YouTube, na wale ambao unaweza kutupata kupitia Facebook, tazama ENCC Mji wa Bwana. Kwa wewe kushare, kwa wewe kulike, kwa wewe kucomment, utakuwa umeshirikiana vema kabisa na dhabihu za wateule wa Bwana kutokea mahali hapa pa ENCC Mji wa Bwana, kutumikia ufalme wa Mungu kwa kugusa maisha ya walio wengi zaidi. Na kwa kufanya hivyo, Mungu wangu hataisahau ijara yako kamwe. Naam, jioni hii ya leo Mungu anagusa maisha ya mtu kwa kutaka kumwondoa mtu kutoka katika maneno, pigo la maneno yaliyo kinyume na ya uchungu. Upewe ushindi dhidi ya pigo la maneno yaliyo kinyume na maneno ya uchungu. There are what we call the negative and bitter words. Haya ni maneno ambayo hayawi maneno matupu, ni maneno yanayobeba roho, ni maneno yanayotosha kuharibu hatima ya maisha ya mtu. Ndiyo maana mtunga Zaburi katika Zaburi sura ile ya 19 na mstari wa 4 ananena, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kuna maneno ya kinywa na kuna mawazo ya moyo. Maneno ya kinywa na mawazo ya moyo yakipata kibali katika ulimwengu wa roho, majawabu yako yatakuwa dhahiri.
Wakolosai sura ile ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, ilikuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo, akizishangilia katika msalaba huo. Nataka uone ya kwamba kile kinachotoka kinywani kina misingi katika moyo wa mtu. Chaweza kuwa ni uchungu au kinaweza kuwa shangwe. Chaweza kuwa ni huzuni ya moyo au kinaweza kuwa kelele za furaha. Maandiko mawili yanatupa kubeba content nne za muhimu. Isaya sura ile ya 48 na mstari 1 wa 6. Ni pale ambapo kuna kuwa na content nne za muhimu katika andiko hili na Yeremia 33:3. Umesikia haya? Tazama haya yote. Nanyi je, hamtayahubiri? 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 Nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu. Hapa ni mambo mapya yanazungumzwa. Naam, mambo yaliyofichwa, mambo yaliyofichwa usiyoyajua. They are hidden things, mambo yaliyofichwa usiyoyajua wewe. Ndivyo Yeremia hakujua jambo hili. Katika sura yake 33 mstari wa 3 pale Mungu anaposema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hivyo tunajua ya kwamba kuna mambo mapya, kuna mambo yaliyofichwa, kuna mambo makubwa na kuna mambo yenye nguvu usiyoyajua. Mambo usiyoyajua. Ndani ya pigo la ulimi la maneno yaliyo kinyume na ya uchungu, maisha ya watu huweza kutwezwa yakaharibiwa. Lakini kabla ya kukuambia ni nani mtu huyu au nini hutokea wakati mtu amepigwa na maneno yaliyo kinyume na ya uchungu, yani negative words and bitter words, maneno yako kinyume na ya uchungu. Nikueleze kwanza nani wanaohusika na maneno haya yaliyo kinyume na ya uchungu. Jambo la kwanza, nani anahusika na maneno yaliyo kinyume na ya uchungu? Hawa ni wale tunaowaita waaguzi. Katika Kiswahili tuna maneno ambayo mara nyingine na mwingiliano unaoweza kuleta utata kidogo. Utamkuta tabibu hospitali na yeye anaitwa mganga, lakini ukiwako katika nafasi tofauti tu kidogo utatambua kwamba mganga ni mtu ambaye anatumia vitu vilivyo nguvu za kiroho, na tabibu kwa maana ya daktari, huyu ni mtu anayetumia sayansi inayohusisha tiba ya mwanadamu. Na kwa sura hiyo, ni nani mtu huyu? Jambo la kwanza utatambua huyu tunamuita mwaguzi. Mwaguzi, sio muuguzi, mwaguzi. Mwaguzi unamsoma katika Ezekiel 21 mstari wa 21. Anasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili. Tazama mahali anapofanyia kazi yake huyu mwaguzi, ili atumie uganga. Maandiko Yananena huyu anayeagua hapa anatumia uganga akiwa njia panda. Aliitikisa mishale yake huko na huko. Tazama, yuko njia panda na alafu anatikisa mishale yake huku na huku. Akaziuliza terafi, manake anapiga ramli hapa. Akatazama maini. Huyu mtu hapa anafanya vitu vya kichawi literally, anafanya vitu ambavyo ni vya kishirikina. The person is a diviner, ni mtu ambaye anafanya uaguzi. Uaguzi, sio uuguzi, uaguzi. Ndivyo unavyoweza kuiona Isaya 44 mstari ule wa 25. Isaya 44 na mstari ule wa 25, maandiko yanasema nini? Nitanguae ishara za waongo. Tazama, hawa waaguzi wanatumia ishara ambazo ndani yake zinakuwa ni ishara tunazoziita tokens, ishara zenye maana kiroho. Anasema na kuwatia waganga wazimu, ni warudishaye nyuma wenye hekima, na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Hata Mungu anapambana nao, anayegeuza maarifa yao kuwa ujinga, anarudisha nyuma hekima yao na kutangua mashauri yao ya uongo. Hawa ni waaguzi wanaotumia ishara za uovu ili kukupiga na maneno yaliyo kinyume na ya uchungu. Ya pili ni nani anayetumia anayeleta, aliye chanzo cha maneno yaliyo kinyume na ya uchungu? Huyu tunamuita mnajimu. Mnajimu ni mtu yule anayeziuliza nyota akitafuta msaada katika nyota za mbingu ili apate kuamua kesho yake ikoje au mahusiano yake na wengine yakoje. Mtu yeyote anayejihusisha na jeshi la angani, maandiko yanaita jeshi la angani, ili aweze kujihusisha nao kuuliza habari ya kesho yake, habari ya namna gani atakuwa na mahusiano na wengine. Hapa ndipo unapokutana watu wanao zamani zile kulikuwa na magazeti yanayokubashiria hizo nyota. Siku za leo yako kwenye mitandao kila mahala, wanakuambia chagua mwezi wako, na katika mwezi huo kuna kuwako na ng'ombe, kuna kuwako na nge, kuna kuwako na aina ya nyota kama simba, kuna kuwako na vile ambavyo vinaashiria kuwako kwa jeshi la angani linalojihusisha na maisha ya mwanadamu. Mara ukiyauza maisha yako katika unajimu wa namna ile na manuizo yakitendeka, umeyauza maisha yako mahala pa upotofu, na maisha yako hayawezi kuwa salama kamwe. Yuko yeye aliyebeba mzunguko wa nyota zote. Ndiyo maana hata siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, yeye nyota ilitoka ikawaambia wanajimu hawa kutoka mashariki ya mbali ya kwamba yuko mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana aliyezaliwa. Nao hawakusita kwenda kumsujudia. Hawakumsujudia mtoto, walimsujudia mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ndivyo wale wanaotumia unajimu, yani astrologers, wanaweza kuyafunga maisha yako kwa manuizo ya maneno ya uovu na ya uchungu na kukufungia kongwa la ulimwengu wa mashetani na ulimwengu wa kipepo kupitia nyota hizo. Tatu, ni nani hawa wanaohusika na maneno Yale yaliyo kinyume na ya uchungu yanayoweza kuleta madhara katika maisha yako. Ni wale wote ambao tunawaita kwa jina la moja kwa moja kuwa ni wachawi. Hapa katika Yeremia sura ile ya 27 na mstari wa 9. Lakini katika habari zenu msisikilize manabii wenu, wala wabashiri wenu, wala ndoto zenu, wala watambuzi wenu. Tazama, hawa wanaitwa watambuzi. They are sorcerers, ni watu ambao wanatumia ubashiri kwa kuongozwa na maroho ya uovu. Wala waganga wenu wanaowaambia ya kwamba hamtamtumikia mfalme wa Babeli. Hapa Mungu alikuwa ananena kwa kinywa cha Yeremia nabii ya kwamba taifa litakwenda utumwani Babeli, na wanatoka watu wanaosema mimi nimeota ndoto kwamba taifa hili haliendi Babeli. Na anatoka mwingine mwaguzi anayepiga ramli zake anasema ramli yangu inasema taifa hili haiendi Babeli. Na anatoka mwingine anayetumia ishara za uganga anasema taifa hili haliendi Babeli. Mungu anamtumia Yeremia nabii kusema, waambie watu hawa wasisikilize habari hizo, kwa kuwa kwa hakika mimi nimesema siku ya kupelekwa utumwani Babeli inawadia, nayo inafanya haraka. Na mwisho wa yote, waganga na waaguzi wale walithibitika kuwa ni waongo, maana neno la Bwana lilitimia juu ya Israeli yote. Nao wakatambua ya kwamba neno la Bwana siku zote litakuwa na usemi wa mwisho katika maisha ya kila mwanadamu. Jambo lile la nne, nani hawa wanaohusika na maneno ya uchungu yaliyo kinyume? Ni wale wote ambao wananena kwa kutazama taswira, yaani picha au ramani ya mji au maisha ya watu. Moja ya mambo yaliyo fumbo kubwa katika kanuni ya mambo ya rohoni, yale tunayoyafanya katika ulimwengu wa nuru, waovu huweza kuyatenda katika ulimwengu wa waovu kwa kanuni ile ile. Tazama pamoja nami hiki ninachokinena kwa kule kunena na taswira, picha au ramani au muonekano wa maisha ya mtu. Katika Ezekiel 21 mstari wa 2, maandiko yananena, mwanadamu, uelekeze uso wako kuelekea Yerusalemu. Huyu hapa ni Ezekiel, yuko kule Babeli, ni maelfu ya kilomita kutoka Yerusalemu kwenda kule Shushani ngomeni, maeneo ya Ukaldayo nyakati hizo. Na Mungu anasema elekeza uso wako kuelekea Yerusalemu, ukadondoze neno lako upande wa mahali patakatifu, ukatabiri juu ya nchi ya Israeli. Katika ulimwengu wa roho, mtu yule aliye mwovu huweza kufanya uchunguzi, ajue mahala unapokaa, ajue mahala unapoishi, ajue mahala pa kazi yako, ajue awe na taswira au picha yako, naye akaielekezea uso wake kama hivi, naye akaachilia maneno yaliyo kinyume na ya uchungu. Hapa Mungu anamwambia Ezekieli, elekeza uso wako Yerusalemu. Yeye hakuwa Yerusalemu. Anasema ukaudondozee neno lako upande wa mahali patakatifu. Mahali patakatifu hakuwako hapo, naye anadondosha hilo neno. Naye anasema nini? Anasema uiambie nchi ya Israeli, Bwana asema hivi, mimi ni kinyume chako, nami nitautoa upanga wangu alani, nami nitamkatilia mbali, nami nitamkatilia mbali nawe mtu au mtu mwenye haki na mtu aliye mbaya.
Hapa ni neno ambalo Ezekieli analinena kutokea mbali. Mungu anamwambia dondosha neno hili, utazame Yerusalemu, tazama pale patakatifu, na mtu yule mbaya na mtu aliye haki wote nitatoa upanga wangu wa laana niwakatilie mbali. Kwa nini Mungu ananena kwamba nitakatilia mbali watu hawa? Ni kwa sababu ni kwa miaka mingi Mungu amewatumia manabii ili wawaonye wageuke, waondoke katika njia zao za uovu, nao walikataa. Hivi ndivyo unavyoweza kukutana na sauti inayojihusisha na maneno ya uchungu na ya uovu. Sio lazima uyasikie mwenyewe. Wako sirini, wako mbali. Ndivyo tulivyosoma andiko. Maneno haya huyajui, lakini analeta madhara juu ya maisha yako. Tano, ni nani hawa wanaohusika na maneno haya? Ni kila aina ya neno lenye uchungu, lenye kukusudia kuleta madhara juu yako. Hapa maandiko yananena katika Mithali 18:18-21 kwamba katika kinywa cha mtu hapo ndipo palipo na nguvu ya uzima na mauti. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 49, Mwanzo sura ya 49 mstari wa kwanza hadi ule wa 3, maandiko yanatueleza habari ya mzee Yakobo akiwa ana uchungu wa moyo, naye ananena kuwakusanya watoto wake wote wa Israeli. Na Ruben alikuwa ndiye mzaliwa wake wa kwanza, lakini Ruben alimkosea huyu baba kwa miaka mingi iliyokuwa imepita wakati huo. Na mzee Yakobo katika hali yake ya kitanda cha ugonjwa atakaoenda katika njia ya watu wote, akanena maneno ya uchungu juu ya Ruben akinena, Ruben, o mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi ulipokipandia kitanda changu. Ilikuwa ni miaka mingi imepita. Ruben alipokea maneno ya uchungu kutoka kwa baba yake, na miaka mingi ikapita. Mzee Yakobo alikuwa amekwisha kufa. Miaka 400 baadaye, sensa ya kwanza ikapitishwa chini ya mkono wa Musa mtumishi wa Mungu. Nao wakaenda kwa karibu miaka iliyofuata karibu 40, ndipo wakapitisha sensa ya pili. Nao wakatambua ya kwamba kabila ya Ruben baadaye ya kuongezeka, kabila ya Ruben ilikuwa imepungua kwa nusu ya kabila, wakati makabila mengine yote yalikuwa yameongezeka mara mbili zaidi. Kama walikuwa watu 70,000, wamekuwa watu 140,000. Watu wa kabila ya Ruben kama walikuwa 70,000, wakawakuta wako 30,000 au 35,000. Maana yake ni kwamba kwa maneno yale ya Yakobo yaliweka ukomo, yakaweka zuio kwamba Ruben hautaongezeka, hautastawi, hautakuwa na ukuu katika eneo lolote la maisha yako. Haya ni maneno yaliyo kinyume na ya uchungu yanayoachiliwa kutoka katika moyo wa mtu aliye na uchungu, yenye kukusudia kuleta madhara. Ndivyo huhitaji kuchukulia kiwepesi maneno yoyote yanayotamkwa kwa uchungu, na mtu huyu akiwa ni mzazi au ni mtumishi wa Mungu juu yako. Ambatana nami, maana punde nitakuwa nikikueleza madhara yanayotokana na maneno haya yaliyo kinyume na ya uchungu, kabla ya kukueleza mambo matatu ambayo ni suluhisho la maneno hayo yaliyo kinyume na ya uchungu. Jambo lile la sita ni Nani hawa wanahusika na maneno yaliyo kinyume na ya uchungu? Ni kila aina ya matamko ya laana. Laana ni nini hapa namaanisha? Laana ni kila aina ya neno lenye kiapo linalokusudia kuwa amri itakayosimamiwa na malaika wa Bwana au na ulimwengu ule wa kipepo. Katika Yoshua sura ile ya 6 na mstari ule wa 26, maandiko yanatueleza habari ya Yoshua alipoweka kiapo. Maandiko yanasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akisema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wake wa kwanza, naye tena atasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Hiki kilikuwa ni kiapo chenye laana ambacho Yoshua ananena kuhusiana na kiapo cha laana anachokiachilia juu ya mji wa Yeriko. Na miaka mingi baadaye akatokea mtu aitwaye Hieli, naye akaona ni vema aujenge mji huu. Ndivyo alivyofiliwa na watoto wake wa kwanza hadi yule wa mwisho. Katika siku anaweka malango na makomeo ya mji wa Yeriko. Naye hakuweza kuponya chemichemi za Yeriko, maana madhara yake hayakuwa juu ya kuta na majengo tu. Madhara yake yalikuwa yameenda umbali wa kugusa mpaka chemichemi za mito ya maji. Miaka mingi baadaye, Elisha mwana wa Shafati alikuja akanena kuibatilisha laana juu ya Yeriko. Alipoletewa chumvi katika chombo kipya, naye akaipiga katika mito yake, katika chemchemi zake, naye akasema, tangu leo hii kusitoke kufa kufa tena ndani yako. Nanena na mtu ambaye laana na maneno ya kiapo na nadhiri za uchungu zimekuandama. Leo hii Mungu ambaye ni Mungu wa haki na Mungu ambaye ana uwezo wa kuyageuza yasiyogeuzika, ayageuze yote yasiyogeuzika katika maisha yako. Na neno litakaloleta uzima, litakaloleta ukombozi, litakaloleta pumziko juu yako na nyumba yako, likufikilie jioni hii hii ya leo kwa kinywa changu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndiyo maana katika Samueli wa kwanza 17 mstari ule wa 43 maandiko yanatuambia Mfilisti huyu ni Goliati akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Ndivyo Daudi naye alivyomjibu Mfilisti huyu, wewe unanijia kwa fumo na kwa mkuki, lakini mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ambaye wewe umemtukana. Hapa ilikuwa ni vita ya maneno kwanza kabla ya kufikia mahala pakuwa vita ya silaha katika damu na nyama. Naye Daudi anatumia usemi wenye nguvu akisema, leo hii Mungu atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga. Unadhani kwamba katika maneno yale ni sentensi zilizokosewa? La hasha. Maandiko yananena ya kwamba Daudi alikuwa akinena hii akijua wazi kwamba hivi ndivyo ambavyo inaenda kutendeka. Anayeachilia pigo katika ulimwengu wa roho ni Mungu kwanza, na Daudi anapoachilia pigo la kombeo ni kukamilisha kwa ushahidi tu mdhihirisho wa yale yaliyokwisha kutendeka tayari katika ulimwengu wa roho. Wewe ambaye Unafanya juhudi zako zote katika damu na nyama, lakini umepuuza kabisa juhudi za kiroho. Unahitaji kutazama vema. Kama huhitaji kusikitikiwa, kuliliwa, kuombolezewa na kupewa pole, geuka upesi, weka moyo wako vema, weka juhudi zako katika yale yaliyo juhudi za rohoni, nawe ukaishi ukayaone matokeo ya yaliyo mema ya yote anayokusudia kukutendea Bwana. Jambo la saba ni nani hawa wanaohusika na maneno yaliyo kinyume na ya uchungu? Ni wale ambao tunawaita they are prognosticators. Ni watu ambao anabashiri, anafanya prediction ya mambo mabaya tu. Mtu yule anayebashiri mambo mabaya tu, yani the prognosticator, ni mtu ambaye kila analolisema, hata ukimtia moyo kwa namna gani, mtu huyu kwa kawaida huwa hatiwi moyo. Ndivyo hata Mungu alishindwa kuwatia moyo watu wenye maneno kama kutoka katika Isaya sura ya 30. Watu hawa wanajinenea maneno ambayo hata Mungu akashindwa jinsi gani awatie moyo. Ananena nini katika mstari wa 10 hadi wa 15? Wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganyayo. Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito. Mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Basi kwa ajili ya hayo mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwalidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kwa ajili, utakuwa juu yenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka, mahala patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafla na mara moja, naye atapavunja kama chombo cha mfinyanzi kivunjwavyo, akivivunjavunja asiache kukivunja, hata hakitapatikana katika vipande vyake kigae kitoshacho kutwaa moto jikoni au kuteka maji kisimani. Kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kwa kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Tazama sentensi inayomalizia. Huyu ni mtu anayejinenea yaliyo mabaya akayashikilia kwa nguvu. Hata unapomwambia maisha yako yanaweza kuwa bora, unaweza kuondoka ukaacha kuwa kahaba, unaweza kuondoka ukaacha maisha hayo ya kishirikina, unaweza kuondoka na wewe ukainuka ukatoka kutoka mavumbini ukaitwa kwa jina jema. Hakubali, hataki. Na Mungu anasema kuna namna ambayo ungerejea ukaweka tumaini lako katika yeye, ukatulia, maisha yako yangejengwa. Lakini sasa umekataa. Tazama yale unayojibashiria mwenyewe, tazama yale ambayo unayaachilia kinywani mwako, yatakupata. Na jambo la mwisho la wale walio sababu ya maneno ya uchungu na maneno yaliyo kinyume ni wale wote ambao wanajifungamanisha na watu wasiokuwa sahihi. They are evil associations. Ni watu wasiokuwa sahihi ambao wana mafungamano nao.
Uvuvio wa yale wanayobeba yatakuja juu yako. Ndiyo maana maandiko hutupa maelekezo ya hekima. Ambatana na mwenye hekima nawe utakuwa na hekima. Ukiambatana na fungamano la wale waliopotoka, hakika yake utaanguka ghafla na shingo yako itavunjika, nawe usipate dawa. Mambo gani hutokea kwa maisha ya mtu ambaye pigo la maneno yaliyo kinyume na ya uchungu limempata? Jambo la kwanza, maisha yako huwa ni maisha yanayobeba mateso. Mhanga wa pigo la ulimi lenye maneno ya uchungu na maneno yaliyo kinyume huwa ni maisha ya mtu ambayo yanateseka. These words brings suffering. Ni maisha yanayoleta, ni maneno yanayoleta maisha ya mateso. Maisha ya mateso ni maisha ambayo hapana mwanadamu anayeweza kuyatamani. Ndiyo, hapana mwanadamu anayeweza kuyatamani. Jambo la pili, maneno haya yaliyo kinyume na ya uchungu huleta nini? Huleta hali ya kushindwa ambako ni endelevu. Hii ni progressive failure, hali ya kushindwa ambayo ni endelevu. Mhanga, kila unachojaribu kuweka mikono yako kutenda lazima kishindwe. Unajaribu kusoma, haiwezekani. Unajaribu kufanya biashara, haiwezekani. Unajaribu kuwa mwigizaji, haiwezekani. Unajaribu kuwa mwimbaji, haiwezekani. Unajaribu umtumikie Mungu, imeshindikana. Yote unayojaribu kuweka mikono yako kutenda, kwako unakutana na the progressive failure. Jioni hii ya leo, Mungu wangu yeye awezaye kumwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha mahala pa viti vya enzi pamoja na wakuu, akuinue na wewe kwa mkono wake wa milele ambao uko chini mavumbini. Akanena mbele yako, amemsukumia mbali adui, naye akakuambia angamiza. Mungu huyu na awe ndiye Mungu atakayegeuza umateka wako dhidi ya kila neno la uchungu na lililo kinyume, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, maneno haya yaliyo kinyume na ya uchungu huwa yanachukua mateka maendeleo na ustawi wa mtu. Ulikuwa unaendelea vema, ulikuwa ukipiga mbio vema, kila kitu kilikuwa kinaenda vema, na jambo moja linatokea, kila kitu kinachukuliwa mateka na kila kitu kinageuzwa. Heshima yote inatoweka, ustawi wote unatoweka, miradi ile mikubwa inakufa machoni pako ukiitazama. Hii ni ishara ya kwamba pigo la maneno yaliyo kinyume na ya uchungu limekupata. Jambo la nne, ni nini kinachomtokea mtu ambaye amepigwa na maneno yaliyo kinyume na ya uchungu? Kuna kuwako na hali ya kucheleweshwa kwa daima. Huwezi kupata matokeo yaliyo mema, matokeo mazuri kwa wakati. Unachelewa kusoma, unachelewa kumaliza kusoma, unachelewa kupata ndoa, unachelewa kupata watoto, unachelewa kuanza mradi ule, unachelewa kumaliza. Mpendwa msikilizaji, maandiko yanatuambia kila neno jema ni jema kwa wakati wake. Neno lolote unalolipata lakini ukiwa katika hali ya kuchelewa, neno hili huwa ni neno lililopoteza uzuri wa shangwe na uzuri wa yale majira ya wakati wa neno. Na kwa sura hiyo, maneno haya huwafunga watu na the satanic delays, hali ya kucheleweshwa kwa mkono wa shetani. Mungu huyu aliyempa Eliya Mtishbi uwezo wa kupiga mbio mbele ya gari la farasi, Awe Mungu atakayehimiza kikombe cha mema yako kikujilie hima na kikujilie kwa wakati. Mungu huyu akupe kuiona kasi ya mema aliyokuagizia tangu saa hii, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo lile la tano, nini humtokea mtu yule ambaye amepigwa na maneno haya yaliyo kinyume na yaliyo machungu? Mtu huyu hukataliwa mambo yale ambayo kwa halali ndiyo promotion inayokuangukia. Hii ni promotion yako, unaistahili, nawe unakataliwa. Hii ni haki yako, unastahili malipo haya, nawe unakataliwa. Haya ni mema yanayokuangukia, siyo upendeleo, ni haki yako, nawe unazuiliwa. Wakati unapozuiliwa na kukataliwa yale yote ambayo ni yako kwa halali, maneno yaliyo kinyume na ya uovu yanahusika kuharibu hiyo. Jambo la sita, mtu huyu hupatwa na nini? Mtu huyu huishi maisha ambayo ni kinyume cha makusudi ya Mungu. Kuna maisha ambayo tunaita you live life opposite to the purpose of God. Kuna unapokuwa na makusudi ya Mungu, kwamba Mungu alikusudia utende haya, nawe ukawa unaishi kinyume cha hayo Mungu aliyokukusudia. Mungu amekupanda katika eneo moja, nawe umeondoka ukaenda kwenye eneo jingine. Mungu amekusudia uwe kitu tofauti. Wewe umekusudiwa uwe baba, uwe mama, na maisha yako saa hii ni aina ya mtu ambaye umeyadhabihu maisha yako kwenye madhabahu ya shetani. Maisha yako ni kahaba, maisha yako ni mtu anayeenenda hana dira yoyote. Unaishi kinyume cha makusudi ya Mungu. Maneno ya uovu yameratibisha ratiba isiyotoka kwa Mungu juu yako, ili maisha yako yapambane yenyewe, kwa sababu wakati wowote ukiishi kinyume na makusudi na mpango wa Mungu, msaada wa Mungu hauwezi kuwa juu yako. Msaada wa Mungu umetengwa mbali nawe, na hivyo adui huweza kukukuta wakati wowote akatia moto taabu yako ya miaka 60, miaka 70. Umejenga empire moja, umejenga kila kitu na umeinvest kila kitu kwa miaka yote. Ndani ya siku moja, kufumba na kufumbua, kila kitu kimekuwa majivu, na hakuna atakayekumbuka habari yako kesho yako ikiisha kukujilia. Jambo lile la saba, mambo gani humpata mtu aliyepigwa na pigo la maneno ya uchungu yaliyo kinyume? Mtu huyu hukutana na uharibifu, hukutana na upotofu wakati akipiga mbio kwenda katika kilele cha shangwe yake. Kila mmoja hupiga mbio ili aende katika ile hatima ya kilele ambayo tunaiita Mungu amekusudia uwe juu tu wala si chini. Ili uende juu, kuna vikwazo vingi unavipita hapa, na vikwazo hivi vinapogeuka kuwa kikwazo kinachokupotosha njia, kikwazo kinachokuletea maangamivu, kule juu unakotaka kwenda hautafika. Na kikwazo kilicho hatari ni kile unachopotoshwa njia, nawe ukatoa ushirikiano ukaanza kupambana na maisha yako mwenyewe kwa kuandama njia na mapito yaliyopotoka. Hapo huwa ni mtu ambaye unakabiliana na uharibifu na maangamivu wakati ukielekea mahala palipo juu. 8, mara zote mtu huyu anayepigwa na maneno yaliyo kinyume na ya uchungu hukutana na majanga ya ghafla asiyoyatazamia wakati akiwa katika dakika za mwishoni au hatua za mwishoni za mambo mema aliyoyaandama. Umetoka mbali na ujauzito huu, Ni katika siku ile ya kujifungua ndipo mambo yote yanaenda vibaya, na madaktari walikuwa wanasema kila kitu kiko sawa. Umetaabika na jambo hili kutokea mbali, na unapofika dakika zile, hatua zile za mwishoni, ndipo janga linatokea. Umemlea mtoto huyu kutokea mbali, naye amefika mahala ambapo sasa ndiye anapasa awe wa kutegemewa na familia, ndipo janga lile linatokea. Umetoka na mradi huu tokea mbali, umetoka na mume huyu tokea mbali, naye sasa amekuwa mtu wa kutosha kutazamwa, akasikilizwa na watu. Hatua zile za kufikia kilele cha shangwe yako, ndipo kila kitu kinapoharibiwa. Natamka kinyume cha kila namna ya uvuvio wa maneno unaoleta majanga na uharibifu katika hatua za mwishoni za mambo mema ambayo Mungu amekubarikia wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la tisa, maneno haya yaliyo kinyume na yenye uchungu hufanya maisha ya mtu kukosa kibali kila mahala aendako. Kila mahala unakoenda umekosa kibali, na kwa hakika watu hukuchukia bila ya sababu zinazoweza kuelezeka. Jambo la 10, maisha yako yanakuwa yamezungukwa na roho nzito na roho ya uchungu, hali ya huzuni na roho ya uchungu. Hauna furaha, hauna amani, una roho nzito na ya uchungu. Na mara nyingine mwenyewe unajishangaa kwa nini una huzuni, kinachokuhuzunisha ni nini? Nawe unaanza kutabiri mwenyewe, pengine kuna jambo baya linanijia sasa, nahuzunika mapema kabla halijafika. Na unakaa kutwa nzima huna amani, una uchungu na roho nzito, hujui ni nini. Manuizo ya maneno ya uchungu na pigo la maneno yaliyo kinyume limekupata. 11, maneno haya huwafanya wasaidizi wa hatima yako kwa kuepuka. Nimenena kuhusiana na topic inayohusisha wasaidizi wa hatima yako. Hakuna mtu anayeweza kufanikiwa popote kama hana wasaidizi walio sahihi, watu ambao watakuwa wasaidizi wa kumwinua mahala anapohitaji msaada. Yesu Kristo alihitaji msaidizi, alihitaji wasaidizi ili atimize huduma yake usoni pa nchi. Wewe ni nani uwe superstar wa kufanya yote kwa wakati wote? Paulo mtume alihitaji wasaidizi. Walio juu wanahitaji wasaidizi, walio chini wanahitaji wasaidizi. Nimekuambia mara nyingine kuna wasaidizi wa namna mbili. Ni wasaidizi kama Farao kwa Yusufu na kama Yusufu kwa Farao. Hawa ni wasaidizi, wengine watakuwa juu yako kama mwajiri, kama boss, mtu aliye na mamlaka, aliye na fedha, aliye na cheo, aliye na mali, lakini hana kipawa cha Yusufu. Huyu ni Farao. Anamhitaji Yusufu ili kumpa hekima ya namna ya kutawala ili taifa. Na wasaidizi wale ambao kama wewe ni Farao, basi unayemhitaji Yusufu, watu wale walio chini yako, watu unaowaajiri, watu unaowalipa. Haishi kwenye suala la malipo tu, inaenda kwenye uhusiano wa kutambua kwamba mtu huyu kama hayupo, maisha yangu hayawezi kwenda kwa wepesi. Hata kama ni msaidizi wa kazi za nyumbani kwako, hata kama ni msaidizi anayefanya bustani ya nyumba yako kuwa vema hapo nje, hata kama ni msaidizi ambaye anafua nguo zako, huyu unamuita ni dry cleaner, lakini ndiyo, pamoja na kwamba unampatia chochote, anatengeneza nguo zako na kuzifanya kuwa safi, ni msaidizi. Msaidizi huyu ni mlinzi, msaidizi huyu ni wa ofisi, ni msaidizi, mthamini, mheshimu. Natambua ya kwamba katika huyu akipigwa na maneno mabaya yakamchanganya kichwa, anaweza kugeuza maisha yako kuwa msiba wakati wowote. Anaweza kugeuza maisha yako kuwa maombolezo wakati wowote.
Na jambo la mwisho, maneno haya huwa yanaumba hali ya ugumu na maangamivu katika maisha ya watu. Unafanya nini ili kuondoka katika pigo la maneno yaliyo kinyume na ya uchungu? Jambo la kwanza, uwe rafiki wa Mungu. Uwe rafiki wa Mungu. Ukiwa rafiki wa Mungu, yeye ananena niite, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ananena ya kwamba ninatenda jambo lililo jipya, jambo lililo sirini, ambalo si tu kwamba wewe hukulijua, lakini hata hao wanaokuwinda hawatalijua. Jambo la pili, unahitaji maombi yanayobatilisha kila aina ya maneno yaliyo uchungu na yaliyo kinyume. Maneno huwa yanafutwa kwa maneno, na roho huwa inafungwa kwa roho. Hapa ndipo tunapoita upako au kile tunachokiita neema iliyo juu ya mtu inayotosha kubatilisha maneno. Maneno mengine hunenwa katika madhabahu, maneno mengine hunenwa katika damu. Ndiyo maana Mungu ametupa damu madhabahuni, damu ya Yesu madhabahuni, ili tunaponena damu nayo inanena kwa ushuhuda wa yale tunenayo, kwamba yale tunayoyanena ndivyo yalivyo, nayo yatakuwa vivyo. Na jambo la mwisho, kubali, amini na kutii neno la Mungu, kwa kuwa yote huweza kupigwa, yote huweza kulogwa, yote huweza kuchanganywa yakawa frustrated. Lakini inapokuja katika suala la kila alichokisema Mungu, mbingu na nchi vitapita, lakini yale aliyonena yatabaki yakiwa yamesimama imara, nayo kamwe hayawezi kutoweka. Ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa ya pekee ya wewe kufanya hivyo sasa. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako sasa na uombe pamoja nami maombi haya. Sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana, roho, nafsi na mwili. Unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Unifanye kuwa wako, e Bwana, milele, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Hivi punde nitakuwa nikiomba nawe maombi ya kukuondoa mahala pa pigo la maneno yaliyo kinyume na ya uchungu. Lakini kwanza zingatia namna unavyoweza kufika mji wa Bwana. Siku ya kesho kutwa kuanzia asubuhi saa 3 nitakuwa katika ibada moja kwa moja na mji wa Bwana kutokea pale madhabahuni, na furaha ya moyo wangu na maombi yangu juu yako ni kukukutanisha na madhabahu hii ambayo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo, nawe ambatana nasi kupitia online services umbali wowote uliko, na Mungu mwenye enzi akakutendee yale yale anayotutendea sisi moja kwa moja kutokea mahali pa mji wa Bwana. Namba ya Tigo 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodafone 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883. Na namba ya Airtel ni 0686 05 84 34. Hii ni 0686 05 84 34. Kama ishara ya kumwamini Mungu pamoja nami na kile tunachokitenda, ni kusihi tena katika kila neema ya Mungu. Wewe ambaye unaambatana nasi kwa social medias, ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook na Hebron Media kwa YouTube. Share, like, comment. Hivi ndivyo kwa vidole vyako tu unaweza kuyatenda yaliyo makuu, yaliyo ya ufalme. Najua kuna maisha ya mtu yanayoponywa, maisha ya mtu yanayogangwa, maisha ya mtu yanayopewa mwelekeo. Kwa wewe kutenda jambo hili dogo la kulike, kushare, kucomment, kuforward, na haya yote yanakuletea wewe matokeo ya ijara za milele. Nataka kuomba kwa ajili ya kila mtu ambaye pigo la maneno yaliyo kinyume na ya uchungu limeathiri maisha yako. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako saa hii na tuombe. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, yatosha. Wako wale ambao maisha yao yamepigwa kama kwa Isaya 30 mstari wa 10 hadi 15. Ndivyo ulivyowaalika kwa kusema, katika kustarehe na kutumaini ndiko nguvu zenu ziliko. Nao wamekataa, wamekataa. Hakuna awezaye kusema ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana isipokuwa kwanza Roho wa Mungu aliye ndani yake amemwezesha. Jioni hii ya leo, e Mungu wangu, nakusihi kutokea ndani yake, ondoa kila namna ya roho ya jiwe, weka ndani yake moyo wa nyama, geuza kila namna ya ugumu, geuza umateka wake, aondoke mahala pa kila namna ya uvuvio wa maneno ya waaguzi, wanajimu, wachawi, wale wanaonena na picha yake na taswira yake na kinyago kile cha miti, cha udongo, cha mawe. Geuza, e Mungu wangu, geuza kila namna ya matamko ya viapo vyenye laana. Geuza, e Bwana, kila namna ya ubashiri unaoyaita yaliyo mabaya, ya mauti, ya magonjwa, ya vilio, ya machozi, ya roho nzito, ya uchungu, ya kukataliwa, ya kutengwa na wasaidizi wa hatima yake. Geuza jioni hii ya leo, geuza katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na nena juu yake, Roho wa Mungu wa milele yafinyange maisha yake tena, mpe mwelekeo. Damu ya mwana kondoo Yesu yafunike maisha yake, naye apewe kuisikia sauti ya damu itakayonena yaliyo mema kuliko damu ya Habili. Ikawe shwari juu yake, ikawe amani juu yake, iwe nguvu na afya juu yake, iwe kuhekimishwa, iwe kurejeshewa familia yake. Baba, haya yakiisha kutendeka kama hivi, wewe tu uliye Bwana na Mungu utukuzwe milele katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Imetendeka juu yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ni ndugu yako Bishop Dr. Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.